Asante.
Labda tuambie kwa majina yako mama.
Mimi naitwa ni Waeli Geoffrey. Ndio.
Ni nani wa marehemu labda?
Mme wangu.
Mume wako.
Ndio. Mimi na watoto naye watano. Ndio.
Labda asubuhi ilikuwa jana, ametoka nyumbani,
Mimi siishi naye, tulishatengana muda mrefu. Ndio, akawa yuko na mama mmoja hivi anaitwa Mama Neema.
Labda leo umesikia taarifa ukiwa wapi na umefika umeona?
Mimi nilikuwa kazini, nikaja nikapigiwa simu mchana, nikaambiwa amechanganyikiwa, ametoa sijui nguo mara narudisha ndani. Nikawa nimechukulia tu kawaida, nikasema ngoja asubuhi niamke niende nikamtafute dada yake hapo Kilombero. Nilivyotoka hapo mama mmoja akaniambia au uende sasa hivi, nikamwambia giza tayari imeshaingia, mimi ni mwanamke siwezi kutembea usiku. Nikasema asubuhi saa 12 niamke niache kazi kwanza ndo niende kwanza. Nikamcheki dadake, halafu ndo nilete hiyo namba tumpigie dadake ili apatikane ili tujue tunafanyaje. Baadaye ndo hii saa hizi niko kazini, ndo natoa vyombo nioshe ili nije zangu nyumbani. Napigiwa simu, naambiwa mume wako kashajinyonga, mwenye nyumba yake ndo ananipigia.
Labda alikuwa anafanya kazi gani?
Kazi kwa kweli sijajua. Sijajua kwa sababu mimi niko na watoto tu, mimi ndo napambana na watoto.
Labda amejinyonga na mazingira gani na amekuta kwenye mazingira gani?
Kujinyonga.
Ametumia nini kujinyonga?
Nani jani la mgomba, nani kamba ya mgomba ndo nimeiona hapo
Amejinyongea kwenye sehemu gani?
kwenye mti.
Yes, mama wangu, mara ya mwisho kuongea na mume wako wa zamani ilikuwa lini?
Ni muda sana, tumevuta muda sana. Mimi sijamuona tena karibia wiki 3 hivi sijamuona, mpaka nikaulizia ameenda Moshi, wakanambia yuko huku mtaani.
Labda
Kwa mawazo sijui, lakini niliambiwa alikuwa anaumwa, nikakutana naye hiyo siku kama wiki 3 hivi zilizopita, akaniambia mwenyewe, akaniambia alikuwa anajisikia vibaya akaanguka.
Kwa kumkadiria unaweza kutuambia labda ni mtu wa miaka mingapi kwa kumkadiria au labda kama unafahamu?
Amefikisha miaka 40 itakuwa sasa hivi.
Majina yake kamili anaitwa nani?
Anaitwa Peter Laurent Masawe.
Tushukuru sana mama wangu. Pole pia.
Asante.
Naitwa Shani Musa au Mama Idris. Tunaishi wote hapo kwa mzee, kwa Kinapini. Yeye ni tunapangisha wote, tunaishi wote hapo na majirani zangu wote hapa tunao. Kwa hiyo tu tulishtuka kwa sababu hii jioni baada ya kufuturu tukaambiwa kwamba jirani yenu amejinyonga hapo shuleni. Ndio tukaja hapa kweli tukamkuta jirani yuko juu ya mti. Lakini toka juzi hali yake ilikuwa sio nzuri sana. Alikuwa anaingia na kutoka, sasa najisikia vibaya. Kisi tunaona kama ni kawaida kwa sababu anatoka nje anarudi. Kwa hiyo sisi tuko busy na mambo yetu, kwa hiyo ndio hivyo.
Labda alikuwa anafanya kazi gani?
Ni mlinzi, huwa analinda linda maduka hapo barabarani. Mazingira kwa kweli ya shule, mazingira kweli ya kutatanisha.
Labda ametumia nini kujinyonga?
Sisi tumeona tu ni kamba, lakini haina kitanzi pale.
Alikuwa anaishi na nani mwanao umesema ni jirani yake?
Anaishi mwenyewe tu, saa ingine mtoto wake Geoffrey ndo anakuja pale kumsaidia saidia kuchota maji, kufanyia usafi, kwa sababu watoto wanakaa na huyu mama. Ndio.
Alikuwa na mawazo yoyote kabla ya kujinyonga labda?
Kwa mawazo sijajua kwa sababu kila mtu asubuhi anakimbia kwenye shughuli zake. Kwa hiyo zaidi ni mama mwenyewe ndo anajua kwamba nini kinachoendelea.
Labda mara ya mwisho uliona naye wapi?
Leo asubuhi
Kaongea naye nini?
au anatutania tu makrale makrale, mama Abduli Mabduli basi.
Naitwa William Laronya wa Shinaili. Balozi,
Ehe.
usiku wa leo saa hizi hizi nilikuwa nyumbani kwangu nikapigiwa na Chelisa Kayo Molel kwamba kuna mtu amejinyonga shuleni na watu wamejazana hapo. Ndio kukimbia hapo na mimi nikaja nikashuhudia ni kweli. Ndio tukapambana kutafuta namba za polisi mpaka namba ya mwenyekiti wa kitongoji hichi, namba ya mtendaji. Basi ndivyo kazi ambayo nimefanya, ndio baadaye ndio polisi wakafika.
Labda unafahamu huyo mtu?
Namuonaga tu lakini sijui kwamba anaishi wapi, lakini anajulikana kwa jina la Baba Clare. Ndio hivyo nafahamu.
Labda kitu kilichompelekea mpaka akaamua kujinyonga unadhani nini?
Sijui. Si nimekuja kama ulivyokuja we.
Mmemkuta amejinyonga kwenye mazingira gani balozi?
Nimemkuta, tumekuja, wananchi wako wengi wamekusanyika, nikaangalia, ndio maana nikapiga polisi, tafuta polisi mpaka nikamtafuta mtendaji, nikamtafuta mwenyekiti, tupate msaada wa polisi ili waje kwa sababu ya shughuli hiyo.
Balozi, unadhani kwa nini amejinyonga shuleni na sio mazingira mengine?
Sijui.
Sijui.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Sielewi kazi yake, ni kibarua namuonaga tu
Wito wako mbalozi sasa kwa wananchi wako kuhusiana na matukio kama haya, unakuta mtu anapitia changamoto hizi anaamua kujinyonga. Wito wako ni upi kama balozi?
sana, kwa sababu hilo hata mimi nimeumia kiroho, kwa sababu sijui kwa nini kafanya hivyo. Kwenye mti nimemwona tu kwenye mti, alafu nikashtuka hata na mimi kama nyinyi mlivyoshtuka. Si alikuwa na kamba shingoni na amening'inia.
Kwa majina mimi naitwa Noel Loti, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kiranyi hapa. Mimi nimefika muda sio mrefu, kama nusu saa, takriban nusu saa iliyopita, nikakuta wananchi wamejikusanya hapa. Nikauliza kuna nini? Nikaambiwa kuna mtu amejinyonga. Kwanza nikapaki gari, nilikuwa na gari, nikapaki hapa barabarani, nikaingia hapa ndani, nikakuta wananchi wamejikusanya hapa. Baada ya hapo nikasema sina sababu yote ya kupita hapa, ngoja niulize kuna nini? Kwa sababu kwanza mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kiranyi hapa. Bahati nzuri nikamkuta balozi wa nyumba kumi hapa, Mheshimiwa William Lerunya. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia kuna mtu amejinyonga. Basi nikabidi ninyongee kwenye sehemu ya tukio, na baada ya hapo nikafika kwenye tukio. Ikanigharimu nipige simu polisi, na baada ya muda polisi nao wakafika kwenye sehemu husika, na ndipo walivyoshusha mwili na kuanza kupeleka kule kunapohitajika. Ni haya machache.
Binafsi, yes, binafsi unamfahamu marehemu?
Binafsi simfahamu marehemu, ila mazingira anakoishi naambiwa anaishi mitaa karibu hapo, ila kwa kweli kwa sura namfahamu, kwa sura namfahamu.
Wito wako kwa mwenyekiti wa chama kwa wananchi pindi wanapokuwa na matatizo mbalimbali kuhusiana na kama alichokifanya huyu, wito wako ni upi?
Wito wangu kama mwenyekiti wa chama, nadhani kwamba ni waache wananchi kwamba waache kujichukulia sheria mkononi au kuweza kutenda mambo makubwa kama haya. Endapo kama mtu ana jambo ambalo linamsibu, ajaribu hata kuzungumza na serikali.